Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Karibu tuwe sote tuzungumze ya kimichezo ambayo yaliweza kujiri siku hii ya leo ikiwa ni Oktoba 22 ya mwaka 2023. Matukio bado yanaendelea kutokea katika nchi ya Misri huko ambapo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wameenda kucheza mchezo wa marudiano kati ya Al Ahly pamoja na wana Lunyasi Wekundu wa Msimbazi. Zipo taarifa zikieleza mambo kadha wa kadha, fitna, fujo, visa vikiwa vinatawala kuhusiana na Simba kutoka hapa nchini Tanzania na kwenda kule nchini Misri katika mji wa Cairo. Lengo ni kurudiana kwa mchezo wa marejeo. Mchezo wa awali Simba waliweza kutoa sare ya goli 2-2 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sasa huu ni mchezo wa marudiano, nani ambaye atakayeweza kusonga mbele katika hatua inayofuata, ambao huo mchezo utachezwa siku ya Jumanne tarehe 24 ya mwezi huu wa 10. Simba waliweza kusafiri jana majira ya jioni na kufika majira ya alfajiri kutoka hapa mji wa Cairo, lakini baada ya kufika hapa kuna visa vya hapa na pale bado vikiendelea kutawala. Kuna muda Simba ile hoteli ambayo walioweza kufanya booking na mwisho wa siku hoteli ikapatikana, lakini mwisho wa siku baada ya wachezaji kufika pale na benchi la ufundi pamoja na viongozi wengine, lakini ikaonekana kwamba ile hoteli watu kama vile wamegomea, hakuna mtu ambaye kuruhusiwa kuingia pale ndani. Kwa hiyo mwisho wa siku visa vikawa vingi kweli kweli, na mwisho wa siku Simba wakabadilisha ile hoteli na kwenda katika hoteli nyingine. Majira hii ya jioni jioni kuelekea sasa katika mazoezi, kujiandaa na kujiweka mili sawa na mwisho wa siku kufanya mazoezi ya hapa na pale, kutoa uchovu majira ya jioni kwa hivi sasa. Lakini sintofahamu nyingine imeonekana kwa kuto kukabidhiwa gari la usafiri kutoka katika hoteli ambayo Simba waliweza kufikia na kwenda katika kiwanja ambacho Simba walichokichukua kufanyia mazoezi. Kwa hiyo visa bado vikiendelea kutawala. Gari hilo lilikuwa ni makubaliano kati ya Simba pamoja na Al Ahly, na miongoni mwa sheria ambazo zimewekwa na CAF kuelekea katika mchezo huu, mchezo wa kombe hili la African Football League, kwa maana kwamba mwenyeji anatakiwa ampe huduma stahiki yule mgeni ambaye atakayekuja katika taifa lake. Kwa hiyo Simba baada ya kufika nchini Cairo pale Misri, kwa hiyo visa vikawa vinaendelea vya hapa na pale. Kwa hiyo gari la usafiri kutoka katika hoteli ambayo Simba waliweza kufikia na kwenda paka pale katika kiwanja ambacho cha mazoezi imeonekana kuwa ngumu sana Simba kukabidhiwa gari hilo. Ndipo Simba wakachukua maamuzi mengine ya kutafuta gari lingine na mwisho wa siku kufanya kwenda ubalozini na mwisho wa siku kuweka mambo sawa. Na baada ya muda mfupi, baada ya muda mrefu kidogo, uongozi wa Simba mwisho wa siku wakalipata gari la kutoka katika hoteli ambayo wao waliweza kufikia na kwenda katika kiwanja ambacho wao watakachofanyia mazoezi katika siku mbili hizi tatu kuelekea siku ya mchezo wenyewe wa mechi. Kiukweli nchi ya Misri hususan Al Ahly ni kama vile kumekuwa na visa vya hapa na pale, ni kama vile wanawatoa mchezoni kuto kukubaliana na hali halisi ya mchezo vile ambavyo walivyokuwa. Lakini ukumbuke kwamba Al Ahly wao wenyewe pia walitoka nchini kwao kule Misri na kufika Tanzania, lakini mwisho wa siku Simba waliwapa huduma zinazostahiki. Na ukumbuke kwamba Oktoba 20 ndio ambalo kombe hili lilifanyiwa uzinduzi katika kiwanja kile cha Benjamin William Mkapa. Lakini sintofahamu nyingine bado ikiendelea kwa Kibu Dennis. Kibu Dennis imekuwa ni tishio sana hapa nchini Misri katika mji huu wa Cairo. Ni kama vile wanamhofia sana Kibu Dennis Prosper, ni kama vile uchezaji wake wa uhodari, mpambanaji, na mwisho wa siku zimekuwa kama vile imeibuka gunzo kubwa kweli kweli kutoka hapa nchini Misri katika mji huu wa Cairo. Lakini zipo taarifa zingine ambazo zinazosemekana chini ya kapeti bado Hazijawa rasmi, lakini huenda ikawa kocha mkuu wa kikosi cha Al Ahly, kwa maana kwamba anahitaji huduma ya Kibu Denis mwisho wa siku aweze kumsajili na kutoka katika klabu ya Simba na kwenda katika klabu hiyo ya Al Ahly. Na mchezo baada ya kutamatika siku ya juzi katika uwanja Benjamin William Mkapa, aliweza kukaa naye takriban ya sekunde 40 mpaka sekunde 45, kwa maana kwamba walikuwa wanazungumza maneno ya hapa na pale. Na ukumbuke kwamba Al Ahly walivyokuwa wamekuja Tanzania walikuwa wamekuja na rais wao, ama naweza nikasema mwenyekiti wa klabu hiyo ya Al Ahly. Lakini mwisho wa siku baada ya kocha kuzungumza na Kibu Denis takriban ya sekunde 45, mwisho wa siku kocha akaenda kuzungumza na mwenyekiti wa klabu hiyo ya Al Ahly. Kwa hiyo huenda ikawa siku za usoni Kibu Denis tutakuja kusikia kwamba amesajiliwa katika klabu hiyo ya Al Ahly. Ni kama vile ambavyo Luis Jose Miquissone alivyosajiliwa na klabu hii ya Al Ahly baada ya kuweza kuwafunga. Huenda ikawa ni desturi na mila kwa upande wa Al Ahly kwa mchezaji ambaye atakayeweza kuwafunga, lakini mwisho wa siku wao wakaenda kumsajili Luis Jose Miquissone. Kwa hiyo kwa Kibu Denis huenda ikawa yakajirudia kama yale ambayo yalikuwa yameweza kupita, lakini kumbuka kwamba mchezo wa Benjamin William Mkapa Kibu Denis aliweza kuwafunga Al Ahly. Kwa hiyo huenda ikawa ni sababu zinazostahiki au kutokana na ubora wake Kibu Denis ndio ambao unaweza kuwashawishi viongozi wa Al Ahly na unaweza kuwashawishi benchi la ufundi na kuamini kwamba Kibu Denis anaweza kuwa mchezaji bora sana katika upande wao wa kikosi chao cha Al Ahly. Na hata ukitazama kikosi cha Al Ahly bado inaonekana hakuna yule mtu ambaye mwenye ubavu wa kuweza kuforce kwenye zile njia ambazo zimefanyiwa block. Hata ukimwangalia Percy Tau bado inaonekana kama vile bado hajawa tegemezi sana kwa upande wa klabu hiyo. Percy Tau ni miongoni mwa wachezaji waliokuwa bora zaidi na wachezaji ambao wanapenda kutumia kasi ya kukimbia, kasi ya kupiga chenga, lakini kwa upande wa Kibu Denis ni miongoni mwa wachezaji waliokuwa bora zaidi kwenye kikosi hiko cha Al Ahly. Lakini tu nikukumbusha kwamba Simba ipo katika mji wa Cairo na wapo wakiwa wanajiandaa kuelekea katika mchezo huo wa marudiano, mchezo ambao utapigwa siku ya Jumanne Oktoba 24 ya mwaka huu 2023. Lakini tu sintofahamu zingine zikiendelea bado kuibuka, mambo ya hapa na pale, bado watu wakiendelea kuleta zile filigisu filigisu, fitna za hapa na pale, ili mradi kuwatoa mchezoni wekundu wa Msimbazi. Gari wameweza kunyimwa na hoteli nao pia wameweza kunyimwa ile hoteli ambayo waliofanyia booking, lakini mwisho wa siku wakaambiwa kwamba hii hoteli imeweza kujaa katika mji huu. Kwa hiyo hoteli ya mara kwanza ambayo waliifanyia booking, mwisho wa siku baada ya kufika pale Simba wakaambiwa ile hoteli imejaa. Sasa swali linakuja, kwa nini mlikubali tufanye booking lakini mwisho wa siku mnatuambia hoteli hii imejaa? Ni kama vile kuwatoa mchezoni klabu ya Simba. Lakini mwisho wa siku Simba wakachukua maamuzi mengine ya kuelekea katika hoteli nyingine na mambo yakaendelea vizuri. Lakini swali lingine likaja kwa upande wa usafiri kutoka katika hoteli ambayo wao walioweza kufikia na kwenda katika kiwanja ambacho walichopewa kufanyia mazoezi. Nao sintofahamu nyingine inavyosemekana kwamba kiwanja ambacho walichokabidhiwa cha kufanyia mazoezi ni umbali mrefu kweli kweli, takriban ya kilomita 3 kutoka pale kwenye hoteli ambayo walioweza kufikia klabu ya Simba. Imagine hoteli ambayo waliokuwa wamefikia Simba, na kutoka hapo katika hoteli na kwenda mpaka katika kiwanja cha kufanyia mazoezi ni takriban ya kilomita 3. Ni jinsi gani kidogo kuna umbali wa kiasi fulani. Kwa hiyo hii yote ni kwa sababu ya kuwatoa mchezoni, kuwapa ile sintofahamu, kujiuliza kwa nini imekuwa hivi na kwa nini wanatufanyia hivi. Wao wenyewe Al Ahly walivyokuwa wametoka huku katika nchi yao ya Misri na kwenda Tanzania, ni kama vile wameenda na vifaa vyao vyote, walienda na mapipa, tuliwaona walienda na kila kitu cha bidhaa ambayo wao wanaamini kwamba kule Tanzania havipo. Lakini ile yote ni kwa sababu tu ya kutaka kuonekana kama vile nongwa. Lakini kwa upande wa Simba wao hawakuja na kitu chochote kile kutoka Tanzania, ni kama vile walikuwa wanaimani kwamba vitu vyote tutavipata huko huko nchini Misri. Na Ya kwamba hii yote inaitwa ni mind game. Huenda ikawa wanawafanyia hivi kuwatoa mchezoni. Mara Kibu Denis wanamtaka, mara hoteli imeweza kunyimwa kwa upande wa Simba, mara kiwanja kidogo kina umbali wa kilomita 3, mara usafiri wa kutoka hapa katika hoteli yao na kufika kule katika kiwanja cha mazoezi. Ni kama vile wanawatoa mchezoni, kuwafanya kutokuwa tayari katika mchezo huu. Lakini yote na yote tusubiri siku ya Jumanne tarehe 24 Oktoba, kwa maana kwamba nani ambaye atakayezichanga karata zake vizuri na mwisho wa siku waende kupata matokeo. Lakini matokeo ambayo ya awali Simba walioweza kuyapata katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ni matokeo ya sare ya 2-2. Kwa maana hiyo Simba anahitajika aweze kupata ushindi wa hali na mali, hata kama akipata goli moja la ushindi na dakika 90 kutamatika, basi na imani kwamba Simba atakuwa amepata nafasi ya kusonga mbele. Lakini kama Simba watatoa sare ama Al Ahly watatoa sare ya 1-1 ya bila bila, kwa maana kwamba Simba atakuwa rasmi kabisa kuyaaga mashindano, kwa maana kwamba ametoa sare ya 1-1 ya bila bila, ili Simba asonge mbele katika mashindano haya ya African Football League, kwa maana kwamba ashinde goli moja, ashinde goli mbili, 2-1, ashinde 3-2, whatever, lakini tu ili mradi apate ushindi. Lakini kama akitoa sare basi itakuwa Simba ameaga mashindano hayo. Lakini mimi binafsi sina cha kuwadai, kwa sababu Simba kitu ambacho walichokifanya kupata nafasi hii tu ya kushiriki katika mashindano haya ya ufunguzi ya African Football League, kwa maana kwamba wako bora zaidi. Kuna timu takriban ya 8 na Simba ukumbuke kwamba wapo nafasi ya 7 kwa ubora wa klabu barani Afrika. Kwa hiyo Simba wao wamepiga mwingi sana kufika katika hatua hii ya mwanzo, na ukumbuke kwamba misimu mingine kadri siku zinavyozidi kuongezeka mashindano haya kutakuwa na mjumuisho wa timu mbalimbali kushiriki katika zoezi hili. Lakini kwa mara ya kwanza Simba wao wameshiriki katika zoezi hili na takriban ya timu 8. Ukija kuangalia Mamelodi Sundowns, Esperance de Tunis, TP Englebert Mazembe na Al Ahly wenyewe, Petro Luanda ya kule Angola na Simba wenyewe, basi naiona kabisa mashindano haya kwa Simba ni sehemu kama vile ya kwenda kujifunza kwa namna moja ama nyingine. Mimi nikiripoti kutoka hapa nchini Misri katika mji huu wa Cairo, nilikuwa nakupa update mbalimbali kuhusiana na matukio yanayoendelea huku nchini Misri. Kadri siku zinavyozidi kuongezeka, nitaendelea kutoa update na kutoa maelekezo ama kutoa matukio yote ambayo yanayotokea huku. Habari sana ziende kwa kule Dar es Salaam.